Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo nakuletea mada inasema dua hii ni kiboko kwa mizimu. Dua hii ni kiboko kwa mizimu, yani dua hii ni dua ambayo inaimaliza mizimu kwa mara moja zaidi biidhnillahi taala. Watu wengi wameteseka na masuala ya mizimu, lakini kutokujua tu kwamba mizimu ni nini. Watu wamepoteza muda mwingi sana kuishughulikia mizimu, na baadhi ya walimu pia wamefundisha hivyo, kuna mizimu, kuna mizimu ya kwenu, kuna hivi na hivi na hivi. Wote ni katika upotovu, hao wote ni mashetani wa kijini ambao wameharibu watu, wamepoteza watu. Si kweli kwamba mtu akisha anakufa alafu tena bado anakuja kuwasumbua watu. Tumekishafundisha katika mada nyingi zilizotangulia, hawajafa au hawako hai, hao wamekufa hawa, kwa mujibu wa aya Allah amesema ndani ya Qur'ani katika surati Al-An'am aya ya 6 aya ya 21. Naam, Allah amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, amwatu ghairu ahya'i wama yash'uruna ayyana yub'athun, kwamba watu ni wamekufa hawa, ghaira ahyai, hawako hai. Tena anasema wama yash'uruna ayyana yub'athuna, wala hata hawajui ni lini watafufuliwa. Sasa Allah amethibitisha hawa watu wamekufa, hawezi kuwa hai tena, wanakuja kusumbua watu. Roho zao ziko kwa Allah, miili yao iko katika makaburi, hawezi kuwa akawa bibi yako tena anakuja kusumbua watu. Kwa hiyo ni watu wamepotea tu, watu wamepotea, inahitaji elimu sana. Hakuna mizimu inarudi eti kuna mizimu, si babu alikuwa babu, babu alikufa, sasa mimi ndio nimekuja kama babu. Yaani mnawaruhusu hao majini wanapanda katika vichwa vyenu, afu wanasema wao ni mizimu. Ujanja ujanja tu ambao wanautumia, lakini hakuna mizimu, hakuna mtu anakufa baadaye anarudi. Na hawa majini hawa wanapowabana katika njia hiyo kwamba wao ni mizimu, basi watu wengi wamepotea sasa, watu wengi wamepoteza mali sasa, watu wengi wamefanya kuwa au ndio walinzi wao. Na Allah amethibitisha katika surati Al-Baqara aya ya 150 na 257, Allah anasema waladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah amesema wale waliokufuru, waladhina kafaru, waliokufuru, awliyahum at-taghut, walinzi wao ni mashetani, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, wanawatoa katika nuru kuwapeleka katika giza. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Allah anasema hao ndio watu wa motoni na humo watakaa milele. Kwa hiyo watu ambao wamefanya mizimu ndio maisha yao, ndio walinzi wao, ndio kila kitu chao. Kama mizimu inawalinda, mizimu inawapa riziki, mizimu inafanya waugui, wamekamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema auliyauhum taghuti, walinzi wao kwanza wamekufuru, alafu walinzi wao sasa hao ni hao mashetani wanaotegemea. Lakini kazi ya mashetani hao yukhurujunahum minan nuri ila dhulumati, kazi yao wanawatoa katika nuru kuweka katika giza. Ulaika ashabu nari hum fiha khaliduna, au ni watu wa motoni na watakaa milele. Wewe ambao umekubali mizimu ndio babu zako wanakulinda hivi na hivi, Allah amesema hao wewe ni mtu wa motoni. Mungu ndiye amesema, sio mimi. Mseme mimi nimewatukana, hao ni watu wa motoni. Amna. Allah ndiye amethibitisha watu wanategemea mizimu, wanategemea majini hawa.
Watawapambia pambia, mtafanya nao biashara ya uganga na kadhalika, mtapata pesa, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa kesho akhera, dunia yenyewe ni fupi kabisa hii, kabisa fupi kabisa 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 kabisa. Kwa ndugu zangu, hawako hai hao, amwat ghairu ahyai, ni wako wamekufa na hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athuna, wala hawajui ni lini watafufuliwa. Kwa hiyo wanadanganya danganya tu hivyo, wanawadanganya kina nyinyi mmekubali. Na sisi tunafanya kazi za kusaidia watu, za kuhudumia watu, tunawafanyia watu tiba. Mambo mengi sana tumejifunza kupitia wao. Yani ukaona mtu ima unaota bibi yako sana sana, usiseme huyu ni mzimu wa bibi yako. Huyu ni jini aliishi tu na bibi yako, huyo bibi yako akafa, jini akahamia kwako, akaanza kukuotesha bibi yako ili akupoteze kama alivyompoteza bibi yako. Ameishi na bibi yako, amempoteza, anahamia kwako pia, anakuja kukupoteza. Ndio kazi yao. Na walimwahidi Allah watakuwa na wafasi wengi. Sasa na kweli utaona sasa wamekuwa na wafasi wengi wengi wengi. Sasa bila kutoa elimu kama hizi, watu wengi watapotea sana. Watu wana dini zao lakini bado wanaamini mizimu ipo. Baya zaidi, kuna walimu wafundishaji kwenye media paka wanawasikiliza, wanaoshangaa. Wanawafundisha watu eti kuna mizimu ya kwao. Oh, nimekutazamia, nimeona hapo na mizimu ya kwenu. Wapi na wapi bwana? Au ni majini tu. Amehama kwa bibi, amehamia kwako. Kama si hivyo, kawekwa na mchawi, kamfundisha wewe, kapeleza jina lako la nyumbani kalijua, kamfundisha jini, wewe unajisema wewe ndio fulani, na utaamini hivyo, na ataendelea kukusumbua uponi. Na ukapita katika tiba hizo, unapitia kwa watu ambao wanakwambia una majini, una mashetani wa kwenu, au uweze kupona. Yaani ukatibiwa na mtu anakwambia nimeona kuna majini hapa, lakini nimeona pia kuna mizimu ya kwenu. Yaani hauwezi kupona. Nawaambieni kabisa, wengi mmehangaika mponi. Rudini kwa Allah, rudini katika sunna. Rudini katika aqida. Msimchanganye Allah na vitu vingine. Rudini katika tauhidi. Yaani mtawakali Allah mwenyewe rahisi kabisa. Wanachuoni wametufundisha dua za kuondosha mara moja tu. Wanadanganya danganya hivyo tena, wengine wanakipanda katika vichwa vyenu wakabadilishia lugha, na nyinyi mnakubali kwamba jini hawezi kuongea kilugha. Hapana, jini anaongea lugha ambayo mwenye mwili unaijua. Yaani jini ile aongee mpaka afike katika utosi ambako ndio mishipa ya fahamu inakutanikia. Akishashika ile mishipa, basi anaweza kuzungumza lugha yoyote unaijua wewe. Jini hawezi kuongea Kiarabu katika mwili wa mtu ajui Kiarabu, haiwezekani, mnadanganyana. Hamna. Kwa hiyo unataka ataongea kile ambacho wewe unakijua. Sasa wengi wakiongea kilugha wanadhani kwamba kweli huyu sio jini, huyu atakuwa ni babu yetu, atakuwa na wamewapoteza wengi kupitia hiyo. Lakini hapana, sisi tunahudumia watu. Unamsomea mtu dua, unaona mtu anapanda, anabadilisha lugha, anasema mimi ni mzimu na hivi na hivi. Lakini unaambia mimi nakushtaki kwa Allah, hapa hamna mizimu. Wewe ni jini, kama babu yake alishakufa au bibi yake alishakufa, roho iko kwa Mungu, hakuna tena babu mwingine, hakuna bibi mwingine anakuja. Na kama unabisha, mimi nakushtaki kwa Allah. Unasoma dua, akianza kuungua tu mwenyewe anapiga kelele, anabadilisha na lugha, anasema kweli shekhe, mimi kweli ni jini, wewe sijui umetujua. Waganga tunawadanganya hivi. Nikipanda tu mimi naongea kilugha basi ananiacha, au anashughulikia sasa na mizimu, anahangaika na mizimu, kumbe ni mimi. Ni kweli shekhe, ndivyo tunawadanganya. Yaani anapanda jini, anakueleza hali halisi, shekhe, kweli hakuna mizimu, ni sisi. Sisi ndio tumewateka wanadamu, na tunafanya hivyo kwa sababu tukiwaambia sisi ni majini watatutoa. Tunawaambia sisi ni mizimu wanatuheshimu. Tukisema tunataka mbuzi, tunataka hichi, wanaleta. Lakini sisi ni majini tu kweli, yani wanathibitisha wenyewe. Kwa hiyo hichi ni kitu tunawafundisha hapa, hii ni mjarabu. Hakuna mzimu babu amekufa anarudi duniani anasumbua watu. Hakuna mtu eti bibi ameshakufa anarudi duniani anasumbua watu. Hamna kabisa. Kwa hiyo tutahadhari sana na mambo haya. Asipande jini kichwani akabadilisha lugha ukasema huyu ni bibi yetu. Kwamba jini hawezi kuongea kilugha. Hapana, jini anaongea lugha ambayo wewe mwenye mwili unaijua, ndio anaweza kuongea. Na ile aongee kutumia mdomo wako mpaka apande kwenye fahamu zako. Lazima tuwafundishe mambo haya. Hayapo kabisa ndugu zangu Waislamu. Na wale wengine hakuna mtu asikudanganye tu kuna mizimu ya kweli na kusumbua. Wewe umerogwa tu. Au mchawi anaweza kupeleza jina lako la ukoo, akamweka jini, akamwambia wewe utakuwa unasema wewe ndio fulani. Sasa utahangaika na majina hayo, wewe babu yako anakuja anakusumbua, anakuotesha babu yako, majini kukuotesha bibi yako, babu yako, yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo ndivyo ili walivyo hivyo, kubadilisha lugha, Kukuotesha bibi yako, kukuotesha babu yako. Wao ndivyo walivyo, lakini hao ni majini tu. Babu hawezi, ameshakufa yupo kaburini, hawezi kuja duniani tena akakusumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima haya mambo tufundishane. Sisi tunakutana nayo, unamsomea mtu dua, anapanda jini, anakueleza anataka kudanganye, unamwambia hakuna uwezo kunidanganya. Yaani mtu akishakufa amekufa, roho iko kwa Mungu. Yaani hakuna Mungu ana roho nyingine iko kwake. Unakuja mnaiiba, sijui inatorokaje kule, inarudi tena huku tena anakuwa bibi, tena bibi asionekane. Unamuelimisha jini mwenyewe anakubali, shekhe, basi kweli bana, naomba tumsamaha hivi na hivi na hivi na hivi. Kweli hakuna mizimu, ni sisi wenyewe. Kwa ndugu zangu, haya lazima tuwafundishe, hakuna mizimu. Na mimi nawaambia nyinyi mnaoumwa, yaani ukautibiwa na mtu akakwambia na mizimu ya kwenu, achana naye, uweze kupona. Nakwambia au ni majini tu wachawi wamefungwa katika mwili wako. Na hao wengine amehama kutoka kwa bibi kahamia kwako, bibi amekufa kahamia kwako. Ndio wale wanaona bibi akifa, mara ni mwili umeuma, mara mwili umesha nguvu, mara nimeharisha, mara nifanyaje. Wewe kuna kitu kimehama kutoka kwa bibi kuja kwako. Sio kwamba bibi alikupa taarifa msiba wake ulikupa taarifa, hapana kabisa, hapana kabisa ya mambo. Kwa ndugu zangu, lazima tuwe makini. Hakunaga mizimu, hamna mizimu kabisa kwamba mtu amekufa alafu anarudi duniani alafu anaanza kuwasumbua watu. Hamna mzimu, nakwambia tu hamna. Wanabadilisha lugha, ndio za kwao hizo, wanakuotesha ndio za kwao hizo. Utanunua mbuzi, utanunua nini, utaweka nyumbani, eti ni mizimu ya kwetu. Hakuna mbuzi, hakuna bibi yako alikuwa mbuzi. Sasa hii ni mbuzi ya bibi, hii ni mbuzi ya nini, huyu ni kuku wa bibi. Hapana, watu wengi wamepotea tu, au ni majini tu na wanana. Sisi tunakutana nao, unasomea dua mtu anapanda jini, anaongea kilugha, anajifanya mzimu, unamkatalia. Wewe unasimama katika tauhidi ya kweli. Unaona tu jini wewe mwenyewe ana respond na anakubali kweli, share hakuna mizimu, ni sisi tunadanganya wengi, tumeshawadanganya wengi. Lakini wanataka wakae kwenye miili yenu, lakini wamekuja kama wachawi. Anataka akae kwenye mwili wako sasa, atake uganga, atakaribisha majini wengine, wataanza kufanya kazi za uganga basi. Lakini wewe utakuwa mgonjwa siku zote, huwezi kupona. Ndio utaona wakizeekea kwenye mwili wako, mara leo pressure, utaanza kubagua vyakula, mara hivi miguu inawaka moto, mara hivi na udhaifu utakuwa mwingi. Hata kwenye tendo la ndoa watu wengine hawawezi kabisa, wanamume ambao wamekaa na wadudu hawa hawana uwezo tena. Lakini kwa sababu wamekubali majini wakae kwenye miili yao, na majini wanaoenda wanazeekea kwenye miili yao, mara utasikia leo moyo umepanuka, mara utasikia leo hivi na hivi. Hii matatizo kibao, lakini walikubali kukaa na majini hawa. Au ni wewe umerogwa tu, hakunaga babu anakuja duniani kusumbua watu. Hii hamna. Kwa hiyo vitu vingi, tuna mifano mingi ambayo tutaendelea kuwa tunapeana faida. Kwa ndugu zangu, nitaka leo nifundishe dua ambayo ni kiboko kwa ajili ya hawa mizimu sasa ambao wanawasumbua nyinyi ambao mmeshaamua kuwakubali. Usikubali kabisa, fanya maamuzi hayo. Na jini wako hivyo. Ukishasema mimi siogopi mizimu na muogopa Allah, na ukamwambia swala la kufa liko mikononi mwa Allah, wewe huwezi kunifisha. Wakati mwingine wanawatisha tutakuua, wengine wanakuwatisha utakufa wewe, ukiacha vitu vyetu utakufa wewe. Wanawatisha na nyinyi mnaogopa, mwambie huwezi kuniua wewe ila biidhnillah. Swala la kufa kwangu liko kwa Allah. Ukisema hivyo umemaliza kabisa, lakini unasimama sawa sawa sasa katika tauhidi. Katika tauhidi ya kweli kabisa na aqida, unasimama na ibada na adhkari, au kuwezi kabisa. Lakini dua sasa nakupa dua ambayo ni kiboko kabisa, ambayo ukidumu na hii kitu na ukatia nia sawa sawa, lazima aishe kabisa katika mwili wako. Katika kitabu hiki Al-Minhaj al-Qur'ani, Al-Minhaj al-Qur'ani lil-Aji Siri wal Masi Shaitan, kitabu cha Osama Muhammad Al-Audhi. Ni kitabu huyu bwana kafundisha tiba ya Qur'ani, akumix mambo, yukasimama vizuri katika tauhidi, kasimama vizuri sana katika akida na kadhalika. Kwa hiyo yeye amesema ukitaka kumuondosha jini wa sampuli hii, anasema ay yasma'u limaridha surati al-Baqara thalatha marrat mutawaliyat fi jalsati wahida, kwamba asome mgonjwa, asikilize, ay yasma'u, asikilize mgonjwa surati al-Baqara thalatha marrat, mara tatu, mtawaliyat, mfuatano, yani tatu zinakwisha moja, inakuja ya pili, inakuja ya tatu. Lakini anasema fi jalsati wahida, katika mkao mmoja. Yani ukilala hapo sehemu ni vizuri mwe mnalala wengi, mnasikiliza huku mmekaa, mnaangalia angalia na mambo mengine, jilazimishe kitandani, tia nia, tieni nia, lakini ondosheni vitu vyote katika miili yenu, mailizi manini manini, mahirizi yote yote, madunguli dunguli hayo. Amua kurudi kwa Allah, weka pembeni yote hayo, alafu dumu na kusikiliza hii hata ndani ya wiki moja biidhnillah. Fanya hivyo, usiache.
Hakikisha umesikiliza mara tatu mtawaliati, mara tatu za kufuatana Suratul Baqara, afu kwa nia, wallahi utashangaa, lazima atakwisha kabisa kabisa. Lakini utie nia. Ikishindikana watafute matabibu sasa wanaweza kumfungua. Wakati mwingine wamefungwa vibaya, wanatamani watoke, hawawezi kutoka. Tafuta mtu anaweza kuwafungua hawa. Ni elimu pia inahitajika, sio kila mtu anaweza kuwafungua jini. Jini huwezi kumtoa kwa kumwambia toka jini huyu huyu kafungwa, kama nyinyi mnasema mizimu, ni majini hawa. Hawezi kumwambia toka akatoka. Hamna, la, anatakiwa afunguliwe. Tafuta watu wanaweza kufanya kukufungua, kwa bidhini lao kukufungua atakwisha tu, ataungua mara moja. Na ukadumu kusikiliza Sura al-Baqara hii mara tatu, mfuatano wa mara tatu, inaisha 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 mara tatu. Huku umetiania, lakini umejisafisha, lakini una yakini, lakini mtawakali Allah subhana wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kwa ufupi nikomea hapo. Wa ma alaina ila al-balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msisahau kusubscribe channel yetu hii.
Ha ha ha.